Kiu cha kutaka kujua mengi kinatufikisha hadi kitongoji hiki cha Korogocho, viungani mwa jiji la Nairobi. Tunafululiza moja kwa moja hadi afisi hii ya shirika moja linalosaidia kuimarisha maisha ya wanawake wanaoishi kwenye kitongoji hiki. Na hapa tunakutana na wanawake wawili waliofika kwa ushauri. Wao ni makahaba walivyokiri baadaye.
Unajua kitu moja, ukiwa kwa
Makahaba hawa ambao tunabana majina na sura zao kwa sababu zilizo wazi ni miongoni mwa mamia ya makahaba waliogeukia dawa wanazopewa waathiriwa wa ubakaji kuzuia maambukizi ya maradhi ya zinaa au post exposure prophylaxis inayofahamika kwa kimombo au PEP kwa kifupi.
Saa zingine risk zile si waga tunajiweka in, unapata saa zingine unapata client anatoa pesa mzuri, you don't have to use protection, unafanya tu hivyo bila protection.
Kiwa hapo we utakagi kufikiria mambo mingi, usiwe unafikiria mambo mingi, we uko pale upate chenye unapata, mumalizane na huyo, we uende zako na yeye aende zake. We bora utaenda kwa hospitali ujulikane, useme vile huko umesema ulirepiwa ndio usaidike.
Kwao imekuwa kama ada kutumia dawa hizi kila wanapohiari kufanya ngono na wateja wao bila kutumia mipira ya kondomu.
Unapatananga na friend anakuambia wewe utashinda ukitumia condom and you utapata pesa ya maana. Jaribu kutumia PEP, PEP inazuia. Ukipata hata ukifanya sex without protection utapata HIV.
Okay, upande wa PEP nayo ukienda unaenda unapata huu mteja upande wa PEP ukitumia ndio unaona natoa domob. So akitoa domob unaona ni poa kusida kasi ya condom. Juu condom hainaga do.
Kwa zamu wananisimulia wanavyolazimika kudanganya kuwa ni waathiriwa wa ubakaji kila mara wanapokimbilia vituo vya afya kutafuta dawa za PEP baada ya kumalizana na wateja wao.
Unaenda unaipata mahali tunaendaga, unaenda unasema umerepiwa, unapewa, ukisapewa unakuja unakaa. So ukienda unaenda unadanganya umeripiwa, so unaenda unapewa kama nini nyingine, utaenda mahali ulikuwa, unaenda mahali pengine unapewa.
Kuna organization zile zina deal na sisi sex workers, so wanajua commonly kurepiwa ni vitu zinakuaga kwa sex workers. So hata nikienda pale na wanajua mimi ni sex worker, nitawaambia nilirepiwa, so watanipatia ile PEP.
Drusilla Nyaboke ni muuguzi katika mojawapo ya vituo vya afya hapa Korogocho. Anasema mwaka uliopita pekee takwimu zinaonyesha kuwa wanawake 1426 walifika kwa vituo vya afya vilivyo eneo hili kutafuta dawa za PEP wakidai kubakwa.
Wale ambao tunaona wanakuja either after kukua raped ama wakati condom imebust.
Utafiti umeonyesha kuwa dawa hizi zinapunguza uwezekano wa maambukizi kwa asilimia 95. Lakini je, inafanyikaje kisayansi?
Hizi dawa za PEP zinakuja zinazuia hiyo kuongezeka kwa virusi, na hiyo ku multiplication process ya virusi inaposimamishwa, hii virusi haiwezi endelea tena kwa mwili.
Nilitaka kujua kama dawa hizi zina madhara yoyote.
Ukiitumia kwa njia inayofaa, mambo ya resistance yako chini sana kwa PEP.
Okay, as much as natishika, but sina ile pesa na sina njia ingine ya kupata hii pesa. Nita have tu kutumia, nita have tu kuitumia, kufanya.
Na watoto wanakugoja pale wakule, renti na kugojea, mafasi na kugoja, unagojea ulipie watoto shule, utadu.
Tunajaribu kujaribu kufafanua the risk zenye siko katika hiyo hali ya kutumia PEPs. Ati after this kama hiyo kama ni miezi 3 kabla haujamaliza umepata mtu mwingine. So unapata katika hiyo hali tunawasaidia kupunguza.
Wanasema kinga ni bora kuliko tiba, lakini je, matumizi ya dawa hizi yatakinga hadi lini maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi kwa kinadada kama hawa? Na je, vita dhidi ya ukimwi kweli vitazaa matunda hivi karibuni? Patrick Injendi, Citizen Nipashe, kutoka kitongoji cha Korogocho, Nairobi.